Mtazamaji wangu, ni wakati mwingine mwafaka na kukaribisha kwenye mtandao wako nambari 1, Darubini ya Siasa hapa Double Vision TV. Nafikiri kwamba siku kama mbili tatu hivi zimeisha, tumekuwa tukiona picha ya aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati zikiweza kusambazwa hapa na pale. Alikuwa pale nyumbani kwao, nafikiri ni magharibi mwa Kenya, akiwa pamoja na wazazi wake, na picha hizo ziliweza kumuonyesha Wafula Chebukati akiwa kwa hali ambayo sio ya kupendeza sana, ukijaribu kumwangalia na ukijaribu kukompea picha hizo mbili ya Wafula Chebukati wa sasa hivi na Wafula Chebukati aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, ama tunaweza tukasema kwamba huenda afya yake sio mzuri, kwa sababu alionekana akiwa na mkongojo pale, alionekana akiwa ameshikilia mkongojo kwenye mkono wake wa kulia, na pia alionekana kwamba anaonekana akiwa amezeeka sana. Yaani Wafula Chebukati tangu atoke ofisini nafikiri ni chini ya miaka 2 iliyopita, lakini mwili wake umeweza kubadilika sana mpaka Wakenya wengi walikuwa wanajiuliza ni nini kinaendelea kwa mwili wa Wafula Chebukati. Wafula Chebukati, mpenzi mtazamaji, aligonga vichwa vya habari mwaka 2017 baada ya uchaguzi ambao aliokuwa akiusimamia. Ilisemekana kwamba ulikuwa ni uchaguzi ambao ni wa utata na ukaweza kutupiliwa mbali na mahakama ya upeo iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa David Kenani Maraga. Na pia ilipofika mwaka wa 2022 pia kukaonekana kwamba kulikuwa na dosari kadhaa kwenye uchaguzi uliofanyika kati ya Raila Odinga na William Ruto ambao ndio walikuwa wagombea ambao walikuwa wanamenyana wawili hapo, manake farasi walikuwa wawili ambao walikuwa wanamenyana hapo, na ikaonekana kwamba Wafula Chebukati aliweza kumtangaza William Ruto kama rais, na baada ya muda William Ruto akaweza kuapishwa na akawa rais. Kukakuwa na hisia mseto kati ya wafuasi wa Raila Odinga na wafuasi wa William Ruto, huku wafuasi wa Raila Odinga wakiweza kumkemea Wafula Chebukati na kumwambia kwamba alifanya kazi ambayo ilikuwa ni kazi duni kabisa kwa kuweza kumtangaza ambaye hakuwa ameshinda uchaguzi. Kwa hivyo Wakenya nafikiri wamekuwa wakizungumza, kumekuwa na cheche za maneno kwenye mtandao, kumekuwa na rumors ambazo zimekuwa zikisambazwa ama uvumi umekuwa ukisambazwa hapa na pale. Mara wengine wakasema kwamba Chebukati yuko ICU, mara wengine wakasema kwamba Chebukati amefariki. Yaani kumekuwa tu, yani Wakenya wengi haswa wale ambao wanaegemea muungano wa Azimio, hakuna siku hata moja wamewahi mtakia mema Wafula Chebukati. Ningependa kukueleza sababu ambazo zimesababisha Wafula Chebukati akaweza kuonekana kwamba afya yake imeweza kudhoofika. Na lakini kabla nikupeleka pale, mpenzi mtazamaji, iwapo unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, bonyeza alama ya subscribe. Jiunge na familia hii kubwa kwa kubonyeza alama ya subscribe, na pia ucomment kwenye hii video unielezee unanitazama ukiwa wapi, mpenzi mtazamaji. Sababu ya kwanza nafikiri ni kwamba ikawa kwamba ni uzee. Wafula Chebukati ukimwangalia sio kijana. Huenda ikawa kwamba sasa vile amestaafu akaenda pale nyumbani, anafanya shughuli zake pale nyumbani, amejiachilia, hana ule muda wa kujiangalia, maybe anakaa namna gani, manake hayuko kwenye kazi ya serikali tena. Mara mingi unapokuwa mfanyikazi wa serikali, haswa cheo kama kile ambacho kilikuwa kinashikiliwa na Wafula Chebukati, unapata ya kwamba kila mara unataka upendeze, unyoe ndevu vizuri, ujipake mafuta mzuri, ung'are vizuri, ili ukienda kusimama hata mbele ya waandishi wa habari kuzungumza, basi uonekane kwamba unafanya kazi nzuri ambayo pia waseme kwamba huyu jamaa amejiweka vizuri. Sababu ya pili nafikiri huenda ikawa kwamba Wafula Chebukati ni mgonjwa, kwa sababu kutembea na mkongojo inamaanisha kwamba afya yake si nzuri, na hiyo ndio sababu ambayo imefanya aweze kutembea na mkongojo ama fimbo vile wengi mnafahamu, manake kwa Kiswahili sanifu ni mkongojo, lakini kwa Kiswahili cha kawaida ni fimbo ile ambayo inaonekana pale Wafula Chebukati akiwa amebeba. Nataka nikuwekee picha tatu hapa. Nataka nikuwekee picha tatu hapa uweze kuangalia. Huyu ni Wafula Chebukati kati ya mwaka 2022 na mwaka wa 2024. Mwaka wa 2022 Wafula Chebukati alikuwa anaonekana mtu ambaye uso unameremeta, mtu ambaye uso unaonekana ako na afya kabisa, mtu ambaye ako very, very much composed, Mwaka wa 2023 bado alikuwa anaonekana, alikuwa ameanza mabadiliko kidogo, lakini bado anaonekana kama bado yuko sawa tu. Alafu muangalie sasa mwaka wa 2024, mzee amechapa na amechoka kabisa, na ukimwangalia anakaa kwamba afya yake sio nzuri ama afya yake sio ya kupendeza. Sababu nyingine nafikiri ya tatu imesababisha Wafula Chebukati aweza kudhoofika kiafya, huenda ikawa kwamba ni maombi mabaya ya Wakenya, haswa wale ambao walikuwa wanashikilia msimamo kwamba alifanya kazi duni kwenye kusimamia uchaguzi. Unajua kuna kitu kimoja nataka nikueleze. Midomo ya watu usicheze nayo. Ukiona kila mtu anakuambia kwamba wewe ni mbaya, wewe ni mbaya, umefanya vibaya, laana za watu, watu waliumbwa na vipawa mbalimbali. Kuna watu wako na kipawa cha kulaani, hata kama yani, kuna watu walizaliwa na hiyo ulimi ya kutamka mabaya na mabaya yakaweza kutimia. Huenda ikawa kwamba hayo maongeo mabaya ya Wakenya yameweza kumponza Wafula Chebukati, na sasa hivi ameweza kuonekana kwamba afya yake inazidi kuwa mbovu zaidi. Na sababu nyingine huenda ikawa kwamba ni mlo. Unajua, mara mingi wakati mtu anastaafu pale na ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa ya serikali, mtu ambaye amepata pesa mingi sana za pension. Sasa yeye huwa haangalii mwili wake vile inafaa kuwa. Anakula na hafanyi mazoezi, anakula sana na hafanyi kazi ya kumfanya afikirie zaidi. Manake alipokuwa ofisini Wafula Chebukati alikuwa ni mtu ambaye yuko busy na alikuwa ni mtu ambaye ni wa kufikiria sana. Lakini sasa hivi vile amestaafu, ako pale nyumbani na ako pale mashinani, so nafikiri kwamba anakula sana na anakula sana na hafanyi mazoezi. Hata unaweza pata kwamba magoti imeanza kuchoka hadi akaamua kutumia mkongojo, kwa sababu unajua magoti yakichoka hautaweza kutembea vizuri vile inafaa. Kwa hivyo hizo ndizo sababu ambazo nimezipata ama sababu ambazo kwa maoni yangu naonelea kwamba zimesababisha Wafula Chebukati akaweza kuonekana kuwa na afya ambayo sio ya kupendeza. Nataka nikufahamishe kwamba hata kama wewe ni unaegemea upande gani wa kisiasa, haufai kumtakia mabaya mtu yeyote. Iwapo mtu amekukosea ama iwapo unafikiria kwamba mtu amekufanyia mambo ambayo sio ya haki, unafaa tu kuachia Mungu. Iwapo mtu amekukosea kabisa ama iwapo mtu amekufanyia madhambi na unataka kumfanyia ile revenge ama unataka kulipisha kisasi, basi Mungu hataki hivyo. Na nimefurahi sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa mtazamaji wangu mpendwa, na nakuomba uzidi kutazama mtandao huu na uweze kusubscribe ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii. Asanteni sana.